بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwafikisha mashallah kuweza kuidiriki swala hii ya al-asr na kubakia katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa lengo la kupata mawili matatu ambayo yanahusiana na manhaji yetu. Kwa hiyo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie khairi katika majlisi hii na pia faida ipatikane, na lengo sio kuharibu bali kutengeneza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, hasa katika zama hizi ambazo firka zimekuwa nyingi na kila mmoja wetu unasibisha manhaji yake ndiyo sahihi, na ukimuuliza dalili, adilla, Quran, Sunna, ni aya ipi au dalili ipi iliyokuja kuthibitisha hayo unayoyasema, atakwambia wamesema wanawachuoni, wamesema wanawachuoni, wamesema wanawachuoni. Katika Uislamu tutaka dalili, dalili katika Qur'ani na Sunna. Wakija wanawachuoni basi waje kuthibitisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekizungumza katika Qur'ani au sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio manhaji yetu sisi ndugu zangu katika imani. Tunapendana kwa hilo na tunachukiana kwa hilo. Sasa leo hapa Arusha insha Allah, lengo kubwa ni kuambiana hivi ni kitu gani ambacho kinahitajika kwa sasa Waislamu wakifanye. Kitu hicho wakikifanya ndio nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuja na ushindi pia utapatikana ndani yake. Lakini sisi tukiacha hiyo tarika aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukatafuta subula, vinjia njia tu, wamesema baadhi ya watu, wamesema si watu gani, na sisi tukashika tukaona hii ndio dini, bila shaka tutakuwa miongoni mwa watu ambao wameingia katika upotefu. Kwa hiyo katika darasa yetu ya leo insha Allah tutazungumzia ile kauli ya watu wenye kusema la jihada bila imam, hakuna jihad mpaka apatikane khalifa, mpaka apatikane imam. Na mnivumilie sana watu wenye fikira hii katika Tanzania hii kuna firka moja inaitwa Hizbu Tahrir. Hizbu Tahrir, kiongozi wake mkubwa aitwa Sheikh Taqiyuddin Nabahani. Taqiyuddin Nabahani ameichukua fikira hii kutoka Misri kwa Ikhwan al-Muslimin. Fikra aliyochukua Taqiyuddin Nabahani kutoka Misri ni fikra ya kusimamisha khilafa ala manhaji nubuwa, lakini utaona mbele sio manhaji ya nubuwa, sio manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fikra hii ya kusimamisha khilafa iko kwa Ikhwan al-Muslimin ambao wako makazi yao makubwa ni Misri, na rais wao alikuwa ni Muhammad Mursi ambaye mpaka sasa kazuiliwa na jeshi la Misri asiendeleze urais wake. Kwa hiyo Taqiyuddin Nabahani alichukua fikra kutoka Misri, na kiongozi wa kipindi hicho wa Ikhwan al-Muslimin aitwa Hassanul Banna. Manhaji yake sio manhaji ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo Ikhwan al-Muslimin Ndio wamezaa pote laitwa Hizbu Tahrir. Na Hizbu Tahrir katika East Africa makazi yake makubwa ni Mombasa, ndio kuna viongozi wake wa Hizbu Tahrir. Katika ulimwengu manhaji yao na kikundi hiki kimeanzishwa Al-Qudusi, Palestina, kikiongozwa na Taqiyuddin Nabahani. Wapo wanaosema ni mwaka 1954 na wengine wanasema ni mwaka 1953, lakini waweza kurejea kwenye marajio yao. Nenda kwenye website ya Hizbu Tahariri yaitwa www.hizbutahrir.org.net, utakuta wameeleza, lakini kwa Kiarabu na pengine wameweka kwa Kiingereza. Utapata manhaji ya Hizbu Tahariri ni ipi. Wao wanasemaje? Tunawataja kwa sababu wasema la jihada bila imam, hakuna jihadi mpaka apatikane imam, na imamu anayekusudiwa hapa ni khalifa. Kisha watu wengine waliochukua manhaji hii ni watu yadauna annahum salafiyun, wao husema sisi ni masalafi. Ni maneno tu, kasema sheikh fulani, alama fulani, bas ni maneno ukisomewa ni maneno ya aibu, haimpasi mwana wa chuoni kuzungumza maneno hayo. Kwa hiyo insha Allahu taala ningependa kubainisha kwa mukhtasar na kuelezea radi hii ya kusema la jihad bila imam, hakuna jihadi pasi na imam. Wamezungumza Hizbu Tahrir, wamezungumza Salafiyun ambao wametakharaji kutoka Damaj, Yemen na sehemu zingine za Saudi. Wamezungumza wakipinga jihad kwamba wao hawawezi kusimamisha jihad mpaka apatikane amir, wanakusudia khalifa au imam. Na si hao tu, bali hii ni samimu itikadi Shia Ithna Sharia, bali itikadi ya Shia katika masaili ya kital, na wao wanaitakidi hivyo kwamba hakuna jihad mpaka aje mtu mmoja aitwa Ridha, atoke kwenye sardab, kwenye kizingiti cha mlango, aje ndio atasimamisha jihad na uadilifu utarejea katika dunia hii. Kwa hiyo hawa ni kaidun almukhadhalun, wote wapinga jihad kwa uoga na wameacha kuizungumza dini, bali na wengine watumika katika serikali za kidhalama dhidi ya wanawachuoni wa haki, wametumiwa kwa maslahi madogo na wameuza janna ya Allah tabaraka wa taala. Tumomba Allah awaongoze na awajalie janna. Ikiwa amewahukumia upotofu, basi awatie ndani ya moto wa Jahannam, wakae na Firaun na Haman na Qarun na munafikuna wote pamoja na makufaru. Amin. Kwa hiyo acheni tuzungumzie jihadi. Dharuni an atakallama anil jihad tariqatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Acheni nizungumzie jihad kwa sababu ndiyo njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiulizana, wazee wengi watoka meno katika vinywa vyao. Kwa sababu gani? Sijui aliteleza kwa hili, sijui alipigwa kwa sababu ya hii, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam ametoka meno kwa sababu ya jihad kwenye vita ya Uhud. Nyie mwasema leo hakuna jihad mpaka apatikane imam, na mmejalia sharti ambalo alipo katika shuruti za jihad. Acheni tubainishe masala haya inshallah biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Yathiru alba'd shubaha wa hiya kaifa nujahid wa laysa lilmuslimina khalifa. Kuna baadhi ya watu wameingiwa na shubha, hujiuliza, sawa, jihadi yafahamika, kuna jihadu talabi na kuna jihadi dafi, au wengine wanasema jihadu difai, na jihadu talabi ni faradhul kifaya, jihadu difai ni faradhul aini. Maana yake nini? Talabi, sisi tukiwa katika Darul Islami, Islamic State, tunaishi humo ndani na hukumu za Allah tabaraka wa taala zafanya kazi, ndio Darul Islam, na tuna amiri wetu alhamdulillah, na tuna viongozi wa chini, tuna mamufti, tuna makadhi ambao watatoa hukumu kulingana na hukumu ilivyokuja kwenye Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa makadhi watasimamisha uadilifu ndani ya duali za Kiislamu, tukiwa na amiri mmoja, kiongozi wetu, ambaye yeye ni sababu ya sisi tauhidi zetu kupanda. Kama tuna amir, imani haiwezi kupanda. Wa antum ta'rifun anna al-imana yazidu wa yankus, imani wa inapanda na inapungua. Yazidu bi ta'ati llahi azza wa jal wa yankus bil ma'siyah, imani inazidi kwa taa na inapungua kwa kufanya maasi, kama ilivyokuwa elimu yazidi kwa mutala, Na elimu yapungua idha tarakta almutalaa, na elimu yapungua ikiwa utaacha mutalaa. Kwa hiyo tukiwa katika Darul Islam biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tumefanya maandalizi ya jihad, na Allah ametufahamisha pembeni mwa Darul Islam kuna mji waishi makafiri wanahukumiana kwa kanuni zao za kuwekwa, kanuni za ilmania, kanuni za kishirikina, demokratia. Bas amir ndani ya Darul Islam lazima aandae jeshi ili liende kufanya fathu katika huo mji ambao Qur'ani bado haijafanya kazi. Sasa ile maandalizi ya jeshi kwenda kufungua ule mji twaita jihadu talabi, jihadu talabi, na zina shuruti. Jihadu talabi ina shuruti zake na sio nyingi sana, ni 9 kama walivyosema wanawachuoni, akiwepo Ibn Qudama katika kitabu Al-Mughni wa Sharh al-Kabir ameelezea zile shuruti zake. Sharti ya kwanza, ili utoke katika Darul Islam uende Darul Kufur kwa ajili ya jihad, kufungua mji, sharti ya kwanza uwe Muislam, sharti ya pili uwe na akili, sharti ya tatu uwe baligh, sharti ya nne uwe huru, sharti ya tano usalimike na upofu au mguu pengine umekatwa hauwezi kukimbia. Hiyo sharti ya tano. Sharti ya sita upate idhini ya wazee wako wawili. Sharti ya saba upate idhini ya yule anayekudai. Sharti ya nane wujudu nafaka, uwe na kile ambacho waweza ukakitoa na ukaelekea katika kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Rejea katika surati Tauba, Allah subhanahu wa taala atakufahamisha vizuri. Na sharti ya tisa ni lazima uwe mwanamme, hiyo jihadi ya talabi. Hizi ni shuruti 9. Hakuna elimu wala hujaambiwa uwe na tauhidi kama ya Imam Bukhari au ya Abu Huraira, la, tauhidi yako hiyo hiyo umeshajua Allah subhanahu wa ta'ala yuko fi samaa ya kutosha. Na sisi twajifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikubali maneno ya mukhadhilin wakaacha sisi tukae katika miji ya makufaru, twauawa mmoja baada ya mwingine, tunauawa kwa kuonewa na tunaacha kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yule anayeongeza sharti lazima awepo imam, twamtaka marajiu ya kiilmu, ni wapi ametoa imam, ni sharti ya jihad. Ina maana kama hakuna imam jihadi itakuwa haipo, na huu ni ufahamu mbaya, sio itikadi ya ahlu sunnah wal jamaa ala fahmi salafi salih hadhihi al-umma, sio ufahamu huo. Kwa elimu haijatajwa wala imam hakutajwa katika shuruti hizo. Hii ni jihadu talabi, kwa kuwa imam anafahamika katika Uislamu, sio kumtia katika shuruti. Tayib, kama tuko katika Darul Islam, tuko katika miji ya fitina, Darul Harbi, miji ya kupigwa vita, mujahidina wakiingia katika miji ya makufaru na sisi tumo ndani yake, hatujahajir, hatuwazuilii damu zetu zikawa sababu wao wasitembeze kital, kwa sababu sisi tumechanganyikana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwa mafumu ya hadithi, sayubahathun ala niyatihim, watafufuliwa kutokana na nia zao. Ikiwa adui kakimbilia msikitini na mujahidi wanamtafuta eti twasali katika miji ya makufaru, mujahidina watatembeza safe, wakitua na sisi ni haki yetu kuuawa, Allah atatulipa siku ya Kiyama, lakini lengo madhara makubwa ya adui ambaye ni kufaru auawe. Hii ndio manhaji ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma kikundi kidogo kwenda mji mmoja waitwa Jathama, kikundi cha Saria, seifu zikapita, lakini ndani yake kulikuwepo na Waislamu, wakauawa wale Waislamu pamoja na makufaru. Habari ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaamrisha watoe nusu ya dia, dia moja akiuawa Muislamu, kafiri anayemuua Muislamu atauawa, na Muislamu akimuua Muislamu mwenzake basi atatoa dia ngamia 100. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha watu wa Jathama, walikuwa ni Waislamu wamekaa katika miji ya makufaru, zitolewe dia ngamia 50, nusu ya dia ya Muislamu ambaye aishi katika Darul Islam. Kisha baada ya hapo akasema maneno yake maarufu sallallahu alaihi wasallam, akasema inni bari'un min kulli muslim yuqimu baina adhari almushrikin, mi niko mbali na kila Muislamu anayeishi maisha yake katika migongo ya nchi za makufaru. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametabaraa na sisi, yuko mbali. Kwa nini tuangania kukaa humu alafu tasema sisi tutaonewa? Ikiwa tuko Darul Islam baada ya kuona jihadu talabi, tukiwa Darul Islam Maadui wamepanga njama za kutuvamia na kuwalawiti.